Yuboxtv.
Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally leo amepata wasaa wa kuzungumza katika kipindi kinachorushwa Wasafi FM Sports Arena, ikiwa ni wiki kadhaa zimepita tangu kuteuliwa kwake kuwa afisa habari na mawasiliano klabuni hapo. Alipoulizwa suala zima la mapokezi yake, amesema mapokeo yake katika klabu ya Simba yamekuwa makubwa na wengi wamekuwa na imani na yeye, sio Simba tu, hata Yanga wanatamani kuwa na mtu kama yeye, ndio maana wameanza kuzusha kuwa yeye ni Yanga. Anakwambia Yanga wanatamani kuwa na mtu kama mimi, ndio maana baada tu ya uteuzi wangu wakawa wanahaha kuanza kutafuta mafaili kuonyesha kwamba huyo pia ni Yanga. Hii ni ishara kwamba hata wao wanatamani kuwa na mtu kama mimi. Angeteuliwa afisa habari wa kawaida kawaida pale Simba, wasingehangaika kufukua mafaili, wasingehangaika kutafuta taarifa zangu. Lakini kwa kuwa nimeteuliwa mimi ambaye wananipenda, wananihitaji niwe pale kwao, ndio maana wakaanza kuhangaika. Na vipi kuhusu utofauti wako na wasemaji wengine waliopita klabuni hapo, akiwemo Haji Manara ambaye alitimkia Yanga? Ahmed anakwambia tofauti yake na wasemaji wengine ni kwamba yeye hazungumzi zungumzi, bali ataifanya idara ya habari ya Simba kuwa moja kati ya idara bora Afrika, na tayari ameshaweka mikakati hiyo. Vipi kuhusu urejeo wa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama klabuni hapo? Na mbona hatukumuona pale Sokoine katika mechi dhidi ya Mbeya City? Urejeo wa Chama Msimbazi unaenda kuongeza kitu. Ilishindikana kuanza mechi ya Mbeya City kutokana na taratibu za vibali vya kiserikali. Vibali vya Chama kufanya kazi Tanzania vilipatikana Jumatatu Januari 17, 2022. Hivyo basi, wana Simba wategemee mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar, hakuna kikwazo. Chama tutakuwa naye. Kuna haka ka msemo ambako mara zote Ahmed umekuwa ukikazungumza, Yanga wanashinda mechi, sisi tutashinda kombe. Huwa unamaanisha au ni utani tu? Miaka yote Yanga wanakuaga wa moto, lakini mwishowe moto wao uzima, sisi tunachukua ubingwa. Wapo kileleni, hatuna wasiwasi. Tunafahamu wakati gani watakata moto. Wao wanashinda mechi, sisi tunashinda makombe. Kumekuwa na majonzi kidogo, simanzi kidogo ambayo ilitawala baada tu ya kupoteza mchezo siku ya tarehe 17. Timu kubwa mara kadhaa ukishaanguka, unachopaswa ni kunyanyuka na kuelekea kwenye safari. Ukichukua muda mwingi kusononeka, kusikitika, tafsiri yake ni kwamba unapoteza pia muda wa kujiandaa na vita inayofuata. Ya Mbeya City tumeyapokea, tumeyakubali, tumeachia Mbeya kule kule, tumerejea Dar es Salaam na focus kubwa ni kwenye mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar. Tutaondoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro kati ya tarehe 20 hadi 21 kwa sababu mchezo ni Manungu na Manungu. Kule mazingira sio rafiki sana. Hivyo tutaondoka, tutalala Morogoro. Baada ya hapo siku ya mchezo tunaelekea Manungu. Vipi kuhusu mechi ya Simba na Mtibwa Sugar? Mechi ya Mtibwa Sugar tunaitazama kwa jicho pana zaidi la kwenda kuwasahaulisha watu matatizo, kwenda kuwasahaulisha watu kile ambacho kimetokea Mbeya City. Huyu ndiye Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba. Hii ni Sports Gazebo ya Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kudondosha komenti yako hapo kwa haya maneno yote ambayo Ahmed Ally ameyasemea kuhusiana na klabu ya Simba.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.